Na baadhi ya viongozi na wafuasi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kajiado wameimarisha kampeni za kupigia debe chama cha Jubilee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Wakati wa msururu wa mikutano ya kampeni iliyoongozwa na Gavana Joseph Ole Lenku, viongozi hao walizamia kufufua umaarufu wa chama cha Jubilee katika kaunti hiyo ya Kajiado. Tizama.
Viongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kajiado wameanza msururu wa kampeni za kufufua umaarufu wa chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Wakati wa mikutano ya kisiasa iliyoongozwa na gavana Joseph Ole Lenku katika eneo la Matasia huko Ngong na mjini Kitengela, viongozi hao waliazimia kurejesha umaarufu wa chama hicho pamoja na kuhakikisha chama cha Jubilee kinadumisha nyadhifa zote ambazo kinashikilia kwa sasa.
Tunasemaga Masaini, kila mfugaji anajua ng'ombe yake, na sisi watu wa Jubilee tunajuana sisi kama watu wa Jubilee, lakini tuko na wageni ndani ya nyumba yetu na tunataka nyumba yetu ipanuke tukiwa wengi.
Waliokuwa wakisema Jubilee imekufa, akiwemo aliyekuwa gavana wa kwanza wa Kajiado, nimeona juzi miguu yake miwili amejipeleka wapi? Mumemwona akienda Jubilee, tunamkaribisha, anakaribia, lakini kuna wenyewe ama hakuna wenyewe?
Gavana Ole Lenku alisisitiza kuwa tikiti za chama cha Jubilee zitakabidhiwa wafuasi wa chama hicho na sio wanasiasa wanaotaka kutumia fursa hiyo kujinufaisha ama walio na sifa ya kuvihama vyama mara kwa mara. Viongozi hao waliwahimiza wapiga kura kuunga mkono azma ya Rais wa Raila Odinga chini ya mrengo wa Azimio la Umoja.
Kazi iendelee, kazi iendelee. Na mnajua tumeambiwa na rais, ili kazi yake iendelee, atakaendeleza kazi ya rais na Raila Amolo Odinga.
Wakati huo huo, mwaniaji wa gavana katika kaunti ya Wajir Daktari Hassan Mohamed aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kuwachagua viongozi walio na maono ya kufanikisha maeneo kwenye eneo hilo.
The people of Kenya have given Wajir County 100 billion shillings the last 10 years. And there's nothing to show for it. So we must work very hard to provide leadership that uses that money in a manner that is in the interest of the people of Wajir.